Serikali imeombwa kuvitazama vituo vinavyowasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika changamoto ya bima ya afya. Kauli hiyo imetolewa na watoto wanaoishi katika kituo cha Hisani kilichopo wilaya Ilemela mkoani Mwanza walipokuwa wakisherehekea sikukuu ya mwaka mpya 2025, ambapo kila mwaka husherehekea kupitia msaada wa mdau kutoka familia ya Nzuki.
Kwa majina naitwa Fredrick Francis, ni mmoja kati ya watoto wanaotokea kwenye kituo cha Hisani. Sisi kama watoto wa Hisani tunapata changamoto hasa za kiafya pale tunapokosa bima. Tungeomba wadau na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan waweze kutupatia msaada wa bima, kwa sababu tunapokosa bima tunapelekea gharama kubwa za usafiri, za matibabu na hata kuchukulia vipimo. Kwa hiyo naomba wadau na serikali itupe msaada huo tuweze kupata bima ili tuweze kuepukana na gharama hizo.
Changamoto ambazo mimi naziona ni ndogo ndogo, labda kusaidia vifaa vya shule kama vile madaftari na sare. Hizo ndo changamoto nazoziona tukiwepo hapa nyumbani. Lakini kwa upande wa jamii tunavyoizungumzia, inabidi tusapoti kwa ajili ya kutushika mkono ili na sisi tujione kama binadamu wanavyostahili kuishi. Inabidi watushike mkono kwa ajili ya kutusapoti. Sisi serikali tulikuwa tunaomba itusaidie kufika katika vituo vya afya kwa ajili ya kutukatia bima kwa uwezekano watakao kuwa nao, kwa ajili ya kutushika mkono kwa ajili ya kudumisha afya tulizonazo na kulinda mandhari ya kituo cha Hisani.
Grace Peter ni mkurugenzi wa kituo hicho. Amebainisha ni kwa namna gani wanavyokumbwa na changamoto ya ukosefu wa bima ya afya.
Tungeomba serikali iangalie, kwa sababu kama nilivyokueleza kwamba mwongozo unasema watoto wakatiwe bima kupitia shuleni, lakini still kuna watoto ambao hawaendi shuleni.
Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya ndugu zangu ambao umenikutanisha nao katika kituo hiki.
Huoni kwamba hapa kuna haja ya kwamba hao watoto waangaliwe, watengenezewe mfumo wao? Kwa mfano ambao hawaendi shule, watengenezewe mfumo waweze kupata hiyo huduma ya bima ya afya pasipo kujali kwamba wanaenda shule au hawaendi shule.
Asante kwa ajili ya mkurugenzi, asante kwa ajili ya watoto hawa. Mungu, tuko hapa Mungu wetu ili kukupa utukufu wewe. Tunakukosea sana Mungu wetu kwa mambo mengi.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana. Tumeenda mashuleni, tumejaribu kuwaelezea hata walimu labda watusaidie kwamba labda katika kupitisha wale ambao wana uwezo wa kwenda shule watusaidie, labda na hawa ambao ni walemavu labda waweke pale. Imeshindikana. Kwa hiyo tumeamua kuacha hilo ambalo ni changamoto kubwa kubwa.
Eva Nzuki ni mdau ambaye amekuwa akisimamia kwa ukaribu kituo hicho cha Hisani. Ameiomba jamii kujitokeza kwa wingi kusaidia watoto hao.
Kutembelea vituo hivi vya malezi. Watoto hawa tunawaona hapa leo, tunaona wana nyuso za furaha. Kwa nini? Kwa sababu wako watu wanaokuja kuwatia moyo. Uwepo wetu sisi leo hapa, hata tusipokula watafurahia. Amina. Wanafurahi, ukifika hapo wanasema shikamoo mama, wamemuona mama. Shikamoo baba, wamemuona baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu tuliopata neema ya kuwepo hapa, tuwe ni mabalozi wa kuwatembelea watoto hawa, kuja kuwatia moyo, na zaidi ya yote tuwaombee. Amina, tuwaombee. Tujue kwamba kusanyiko hili liloko hapa, kila mtoto ametoka katika uzao wake kule alipotoka. Kwa hiyo unapokuwa na watoto wako wachache tu nyumbani, kama watatu au wanne, akiumwa mmoja huwa ni shida, lakini wakiugua hapa watoto watano unaweza ukapata picha. Kwa hiyo tuwaombee walezi wa kituo hiki, tuwaombee watoto wenyewe, Mungu akaonekane pia katika mwaka huu 2025, uwe ni mwaka wa mafanikio kwenye masomo yao, uwe ni mwaka wa baraka, milango ya baraka ikafunguke katika hichi kituo.
Miongoni mwa wadau waliohudhuria katika sherehe hiyo, nao wameendelea kuweka msisitizo kwa serikali kuvikumbuka vituo hivyo.
Na mimi ninaitwa Martha Musa Makungu, ni mkazi wa Ilemela. Tuko hapa kwenye kituo hiki cha Hisani kwa ajili ya kushiriki nao chakula cha leo, chakula cha mwaka mpya ambacho kimeandaliwa na kituo hiki. Kwa maoni yangu kuhusiana na nini jamii inatazama au nini jamii inafanya kuhusiana na vituo hivi au na watoto hawa, kwa kweli jamii haina Mwitikio tuseme kwa 100% ni kwa wale wachache tu ambao wanaelewa nini maana ya kusaidia watoto au watapata nini kwa Mungu kwa kusaidia hawa watoto. Jamii kama jamii ya Watanzania, kila mtu anajali mambo yake au anaangalia wapi kwenye maslahi ndipo na yeye aweze kuwekeza. Lakini kama tungeungana kwa pamoja, kwa sababu tunaamini kwamba hawa watoto wana ndugu na wana jamaa pia, hata wao hawako mstari wa mbele kuwasaidia hawa watoto, ndio maana hawa watoto wako hapa, au ndio maana hivi vituo vipo. Lakini kama kila Mtanzania, kila mzazi, kila ndugu angesimama kikamilifu kwa ajili ya mtoto wake au kwa ajili ya mtoto wa ndugu yake, hivi vituo visingekuwepo. Watoto hawa wanaishi hapa sawa, tunafurahi ni kwa muda, lakini changamoto ni nyingi. Sio kwamba wanapata mahitaji yote kwa 100%. Kwanza hawapati upendo ule wa wanandugu. Jamii kuishi kwa pamoja kama baba, mama na kaka ni nzuri zaidi, inamjenga hata mtoto katika makuzi yake. Lakini anapokuwa ametengwa na wazazi na ndugu wale wa damu, hajisikii vizuri.
Naitwa Dr. Bernard Desiderius Mwesiga. Jukumu la kuhakikisha jamii inastawi, kuna jukumu ambalo nadhani kama ni kidogo kama tumelisahau, tunawaachia wadau sana. Ningeiomba sana serikali sana sana, basi wachukue nafasi hii kuweza kufikiria ni jinsi gani kupitia Wizara ya Afya, Jinsia, Jamii na Wazee na Watoto waweze kuangalia jinsi gani waweza kusapoti vituo vingi ambavyo vinalea watoto yatima. Kwa kweli wana uhitaji mkubwa kuanzia chakula, mavazi na vitu vingine ambavyo vinaendana na jinsi ya kulea mtoto. Kwa hiyo ningependa sana nihamasishe serikali waangalie kufanya division ikiwezekana ambazo zitakuwa nahusika moja kwa moja na kusapoti vituo ambavyo vinaonekana vinaelemewa hii hali ya kulea watoto.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.